Oyo oyo oyo. Kula gwala. Kula gwala. Kula gwala. Kula gwala. Aya cheche. Mamjumbe. Kula gwala. Mama Sera. Kula gwala. Tanzania.
Uko fresh?
Niko poa kabisa.
Uko poa?
Niko fresh.
Naona umetinga uzi wenu mpya kabisa.
Ya MC Kisoda Entertain. Kiboko mshabiki wa Simba, mwanachama mwenye kadi 13 110. Mimi ni mwenyekiti wa tawi la wekundu wa Kibaha mjini. Nimetokea kwenye tawi langu kuja kununua jezi kwa Vunja Bei mapema tu asubuhi. Nashukuru nimepata jezi. Baba, hii ndio jezi, hii ndio jezi. Hii ndio jezi. Narudia tena. Pape Ousmane Sakho, bingwa aliyechukua mchezaji la kafu lililochukua kiatu. Kesho nitaenda kuvaa jezi sambamba na mimi. Na nawaambia hakikisheni watu wote ambao mko nyumbani, njooni kwa Vunja Bei, mkinga ambaye hana uchawi, mkinga ambaye hana misukule, anatumia pesa kuleta jezi ili, anatumia pesa kutengeneza jezi ili aweze kuhakikisha kila mtu wa Simba anavaa jezi.
Umesema hii ndio jezi.
Hii ndio jezi.
Tofauti ya jezi ya msimu huu na msimu uliopita unaona ni kipi?
Ehe, jezi ya msimu huu na msimu uliopita. Msimu uliopita ilikuwa na jezi nzuri, lakini msimu huu una jezi nzuri zaidi. Kwa sababu angalia matilio yake, angalia nakshi nakshi zake, angalia mambo yalivyokuwa yametaradadi. Raha, amani sana. Mwa.
Lakini makorokoro bado yapo.
Hamna makorokoro, hakuna makorokoro. Jezi haina makorokoro. Jezi ina wadhamini. Wadhamini sio makorokoro.
Geuka, geuka kwa nyuma, geuka kwa nyuma yule. Geuka kwa nyuma yule.
Umeona jezi hiyo? Umeiona jezi? Hiyo jezi makorokoro yako wapi? Hakuna makorokoro. Ukizungumzia jezi ya Simba, unazungumzia Mbet. Unaona Mbet hii hapa. Mbet hii ni ya bilioni 26.1.
Ni 5,000 kutolea.
Ukizungumzia huyu hapa Mo, unamzungumzia mtu aliyewekeza bilioni 20. Sawa sawa bwana. Lakini pia ukizungumzia Mo Foundation, Mo Foundation kama mnavyoona, kabla ya Simba Day tumeanza kuwasaidia watu. Tumeanza kuwasaidia watu, watoto yatima, wazee, mahospitalini na mchango ya damu. Hii ndio maana ya Mo Foundation. Lakini pia kingine niwaambieni kitu kimoja. Hakikisheni waandishi wa habari, msije mkagaraiwa watu wakawalagai kwamba jezi ya Simba uifananishe na jezi ya Yanga. Utakuwa unapata laana kubwa sana na unaweza ukapata na kichaa. Mwenyezi Mungu atakulaani.
Ipi ni bora?
Hii jezi ni bora.
Ipi ni nzuri? Ipi ni nzuri, ipi ni bora?
Hii jezi bora na ni jezi nzuri.
Kwa nini?
Unaweza ukavaa sehemu yoyote. Hii jezi unaweza kuanza kuwavaa kuanzia kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, katibu tarafa. Una uwezo kuvaa jezi hii hapa kwenye ofisi ya Mama Samia Suluhu Hassan na usifukuzwe wala usiambiwe kabadilishe nguo. Unaweza ukaivaa jezi hii hapa ukiwa na rais wa kafu siku ya kesho na wala usibuguziwe na mtu yoyote. Mambo ni mazuri, mambo ni bomba, mambo ni boom boom. Mambo ni boom boom. Bull bull.
Jana watani zenu wamefikia tamati tamasha lao la Yanga Day, na nyinyi kesho siku yenu ya mwisho Simba Day. Mnahisi mnaweza mkafikia viwango vya wao walivyofikia, walivyofanya?
Viwango vyetu sisi mwandishi wa habari, sisi ndio waanzilishi. Sisi ndio waanzilishi wa Simba Day. Na sisi ndio tunaojua kwamba Simba Day inakuwaje siku hiyo. Sisi tumejipanga kwa ajili ya Simba Day. Sisi tumejipanga kwa ajili ya Simba Day kwa sababu ndio siku yetu muhimu katika maisha yetu yote ya Simba. Tangu ianzishwe Simba, sasa hivi tunaendelea kuboresha mwaka hadi mwaka. Kwa hiyo sisi hapa sisi ndio wenye nchi. Sisi ndio tunajua kama tunafanyaje siku ya kesho, na sisi tunajua kwamba siku ya kesho itakuwaje. Tunawaalika tu siku ya kesho ni surprise kwa wanasimba wote na wananchi wote ambao Watanzania wapenda amani, wasiopenda vurugu, ambao wanataka kuona siku ya kesho iko fresh, amazing sana.
Mbona unaona wengi wanachukua chukua sana jezi nyekundu ndo zimevaliwa sana, lakini jezi za blue naona kidogo zimekwama. Shida ni nini labda?
Iko hivi, Simba tuna rangi mbili maarufu. Tuna rangi nyekundu na rangi nyeupe. Ndio maana rangi nyeupe na nyekundu imeanza kuchukuliwa hiyo Halafu baadaye hizi zingine kama mimi nimeweza kuchukua zote, unaponiona nyeupe, ya blue na nyekundu. Kwa hiyo najivunia kuwa na jezi nzuri, ndio maana kazichukua.
Wewe umechukua tatu, lakini naambiwa jezi moja mtu mmoja.
Jezi moja mtu mmoja.
Lakini wewe unazo tatu.
Sasa sisi mawaliwata na wakina MC Kisoda na wakina Vunja Bei, watu ambao tuko pamoja, hawezi kutuzuia kutoka na jezi tatu.
Pamoja sana.
Hela hapa sio issue kuwa na jezi, issue hapa ni hela. Hii sio beauty beauty. Hii sio urembo urembo hii.
Ni unstoppable.
Hii ni unstoppable ambayo hii hapa unstoppable ambayo inaenda kuwafanya watu wanaenda kulia, wanaenda kujificha.
Ni unstoppable. Nani anaenda kujificha?
Wanaenda kujificha wakina Nugazi, wakina Sekeli, wakina Engineer Heli, wote utopolo.
Nani huyo?
Si hao unavyoona Gongowazi, utopolo Yanga.